Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tarehe 8 leo mwezi wa pili 2025, sawa na tarehe 10 ya mwezi wa 8 wa Kiislamu mwaka 1446, ambayo ni siku itakuwa shahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya mji huyu wa Maramvya, rehma baraka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ina watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake wazuri. Mwenyezi Mungu aweke baraka kwa kila yule Muislamu ambaye atakayekuwa tayari kuwa nyuma ya mgongo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama mpaka siku ya Kiyama. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke na sisi miongoni mwa kundi hilo, Allahumma amin. Mama zangu, dada zangu, kama mlivyosikia anazungumza shekhe wetu Sheikh Ramadhani, mimi naitwa Hamisi, mtoto wa Hamisi, ndio maana wakaniita Hamisi Hamisi. Ni mkaaji wa hapa hapa Maramvya, huko panaitwa Mkigwati, kule mwanzo mwanzo kule Mkaburimbo huko Kigwati. Nimejongelea makaburi kidogo mimi, mmeyakimbia, sisi tumeyajongelea kule. Kumbe ni ajabu kuona ya kwamba ndio kiongozi wa jambo hili la afya kwanza, na leo panabakia wiki moja tufunge milango ya kupokea watu. Wallahi tunafunga milango ya kupokea watu, alafu ni mwikazi wa hapa na sijawahi kufanya kikao hata kimoja hapa Maramvya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni kijana wenu ambaye anajulikana. Japo niko mgeni katika mji huu kama miezi misita misaba, lakini najulikana alhamdulillah. Ni kwamba leo tumekuja na lengo limoja la kuzungumza na Waislamu, dada zetu, mama zetu, ninyi ambao mmekuja hapa. Atakayenyamaza nyumbani na hichi kitu ataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kumbe nyinyi mkiwa mko watu 20, mimi nahesabia kila mtu mmoja ni ambasaderi wa watu 10. 10 mara 20 mnafahamu itakuwa ni ngapi? Kwa hiyo si lazima watu wawe wengi sana waje msikiti, hapana, bali lazima tu papatikane watu ambao itakuwa ni wajumbe watakaokwenda kuwaelezea watu jambo hili. Siku za nyuma alhamdulillah tulikuwa na shida, waulizeni mama zetu watakwambieni. Shida ilikuwa mtu akifariki tunakwenda kukodesha ile fuso, fuso mnaijua ya makaa, ingaliki mdogo mdogo nakumbuka sana. Tunamweka maiti wetu ndani ya fuso, anafika huko makaburini sanda imeshakuwa nyeusi, kwa sababu tunakodesha yale ya makaa yamtusaidie fuso, faranga hizi 30,000, 40,000, 50 za zamani, ndio tunakwenda kumzika maiti wetu. Siku za zamani mnakumbuka, tunakwenda pale kwa Senegali tunatoa faranga 12,000 ya kununua ile nini kaburi, na kama hauna ile resi ya kaburi maiti wako hawezi kuzikwa. Siku za nyuma palikuwa maduka Buyenzi ya kuuza sanda, mnakumbuka sana, barabara ya 12 kwa mzee wetu marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Alfani Songoro, mte mnakumbuka. Lakini leo utakutana duka lilifanya nini? Limefungwa. Waislamu hawa wakasema hapana, kwa nini iwe hivyo? Kwa nini watu wahangaike? Palikaa watu wawili chini, kuna association inaitwa Ihsan ya Buterere na association inaitwa Idena ya Buyenzi. Zilikaa chini zikafikiria tubuni kitu ambacho kitakuja kutoa au kupakusa jasho la Waislamu. Wakawa walibuni kutafuta gari ya kuzikia nzuri yenye heshima.
Gari haikuishia moja, leo Buterere wana tatu, Buyenzi kama kuna tano sijui. Maana kisha kuwa nyingi. Wewe ni simu yako tu, gari inakuja bure. Sanda bure. Wakafikia mpaka na kaburi bure. Maana mtu wako anaenda kuzikwa bure bure. Inaitwa nini? Bure bure. Wewe hautoi franga hata moja. Na hii mnailipiaga, lakini mwe hamjui. Wakati nafikia nakwambia mtoe sadaka ya idena, unapolipia unalipia sanda ya ndugu yako Muislamu atafariki, na yule analipia atafariki ndugu yako wewe, katika hali zenye amfahamu, lakini watu mnakwenda kuwazika katika hali nzuri, hamna matatizo. Mpaka leo alhamdulillah yanaendelea hivyo insha Allah. Hawa watu lazima tuwaombee dua usiku na mchana. Leo imezuka Rumonge na yenyewe imenunua gari, ikasema sisi hatuwezi kubakia nyuma. Imezuka Muyinga wamenunua gari ya kuzikia, yamezuka leo Ngozi na wenyewe wako na gari. Naona kama ni zile kheri zafanya nini, zinapanuka na maendeleo yanapatikana. Lakini ndugu zangu, pamoja na hayo yote, tungali na tatizo limoja ambalo tumelisimamia sisi, tusema kwamba hili tatizo hata tajiri linamkumba. Sheikh Ramadhani mnamuonaga anapanda ndani ya gari yake anakwenda usiku na mchana. Kuna maradhi anaweza kamkamata hapa, bila nyinyi hawezi kutoboa. Atauza gari, auze nyumba, na ikiwa vibaya na watoto wauzishi, ili tu aende kufanya nini? Waende kumtibu. Sasa maradhi ni mabaya sana. Tuliwaona matajiri wengi sana. Mtu unamwona huyu ni tajiri, anakuja kufamilia, kuja kuomba, jamani, mningemfanyia kama mkutano kadogo, na maradhi, faranga zangu zote zimenishiana, naomba mnifanyie msaada. Hayo yanafika, tunayaona na tunayaishi hemo. Kumbe tatizo hili useme mimi ninajiweza, wewe uko Mungu. Ukisema mimi ninajiweza, wewe ni Mungu. Hakuna mtu anayejiweza katika hii dunia. Wanasema Waarabu, la takhlu alqusuru min qusurin, nyumba yoyote ya hadhi ya itaji ya nini nzuri, kasri ya wafalme haikosi yemo kasorobo. Hata ufanyaje, kuna sehemu patavuja tu au kuna tafari limewekwa vibaya. Maanake binadamu hata ufanye aje utakosa kasorobo. Sasa masuala ya maradhi ndugu zangu ni masuala magumu sana kwa binadamu. Watu wanayafahamu. Kuna mtu anaweza akachukua mimba, nimemuona juzi pale hospitalini, walimwambia alale, alalie mgongo. Huyu analala hospitali miezi 6. Wallahi nimemuona, antuelezea shekhe, miezi kama mtembelee hospitali hamwezi kuyajua haya. Maana yake iye mimba yake ni miezi mingapi? Ni 6. Amelala hivi, bila hivyo inamwaika kwa mganga. Sasa huyo ambaye ni mme ambaye atakayetoa mafaranga mpaka miezi 6, sinaona kama ni mtihani mkubwa. Hata kwa tajiri ndio unakutana mtu kizaka kinamtoka hajui kimetoka waje kwa sababu ya matatizo yayo. Kuna mwingine daktari, kuna mwingine mimi namfahamu amezungumza kwamba lazima utoke sehemu ya watu, tafuta nafasi yenyewe hamna fujo hata hii. Hapana hapa nani Samariro. Tafuta nafasi hamna fujo, bila hivyo mimba yako inaondoka. Na yake pakiwa fujo fujo mimba atafanya nini? Niongo au ni kweli? Wapo. Kuna mwingine ukipata mimba anakuambia na mume wako hamtakutana naye, mkae mbali mbali. Sheikh, watu wana matatizo.
Sana.
Yote hayo ni maradhi yanamsibu binadamu.
Allahu Akbar.
Hili tatizo kwetu sisi linatusumbua. Hii misikiti na nguruma kila siku. Makaratasi za kwa mganga hapa hazikatiki. Unamwona mtu eti anavaga suruali yako nzuri, kumbe mfuko hana kitu. Ameombwa 700,000 za kununua madawa, yeye mwenyewe mbili hazizidi. Kuna binamu yangu Mwenyezi Mungu amrehemu, alifisha mke wake, tulifanya wallahi billah, naenda kuchukua maiti kwa mganga miaka hiyo, naenda na kafranga kwa 50,000 mfuko, najua ndio kataenea. Walimuomba emilio setsa, ye mwenyewe hazidishi 300,000 mfuko. Wallahi Mungu shahidi, tulikwenda Buyenzi misikiti mitatu, barabara 20 ya 5 ilikuwa mwezi Ramadhani, tukaomba sadaka kuanzia saa 12 baada ya kufuturu mpaka saa 3 ya usiku baada ya tarawih. Tukawa tuko na 2,100,000. Alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Tukaenda kuokoa maiti tukaipeleka. Sasa afya kwanza inakwambia hapana, hayo hayataki.
Na maiti akifariki wa ndani ya afya ya kwanza, mambo ya kutangaza misikitini hapana. Tutangaza tuko na nguvu. Hesabieni vichwa vyenye mko hapa nyinyi wote. Ni watu wangapi? 6, 9, 10, 20, 30, 40, 47. Faranga 1000 mara 47. Tusaidie dada, nani amesoma kizungu hapa? Ni ngapi? Mdakika hii na unatoa 1000 yako na unatoa kitu kadogo. Lakini sasa mtazikusanya za kuwa nini? Nyingi sana. Kwa 1000 tu. Moja tu. Sasa 1000 mara 1000. Nani atatusaidia? 1000 mara 1000 ni ngapi? Milioni dada para laki, lakini mia, mia mara 1000. 1000 mara 1000 ni milioni nzima. Tuna uwezo wa kuichanga mdaika hii tukamaliza. Mtu ameweka kwa mganga, walimwambia utatoa milioni, na sisi tuko watu 1000, tunamtoa kwa mganga bila matatizo. Wakisema kwamba utatoa 5 milioni, kwa sana nyingi sana 5,000 tano mnamtoa mtu wa mganga. 5,000 toka mainiti unamsoma. Watu mkikaa fasi moja mna uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana. Tukasema hapana, hatukubali. Waislamu wana faranga na ni matajiri kwa hizi hizi tano tano zao. Kinachohitajika papatikane tu watu ambao ni waaminifu watakaolinda ile mali, hata kama ni faranga 200 zichungwe vizuri. Sisi sio watakatifu. Hapa juu yangu pako shekhe anaitwa Mwalimu Abdi John, mtamuona sana inshallah, labda atafika. Alikuwa aje leo hapa, anaweza kafika wakati wote Mungu akipenda, kama abikumkoroga inshallah. Mnamfahamu Mwalimu Abdi, yeye ndio namba 1. Na kwenye afya ya kwanza na namba yake ya kodi ndio napenda kuitaja, yeye ni 0001. Maana ndio ameanza namba 1. Nikishamwambia aumwe ni mtunze, hataki. Namba 2 ni Sheikh Jamal Salih, mnamjua mrefu hivi. Yeye ndio, hawa wawili ndio viongozi wetu ambao wanatuongoza huko juu. Wako wengi wakina Imam Kanjali, alipata kilio, ilikuwa na yeye afike hapa, lakini kuna kilio Buyenzi. Pako mwingine Mwalimu Suleiman anaishi naye Maramvya kule karibu yangu, mnamfahamu, na yeye ilikuwa aje lakini sidhani kama atafika, sijui. Wako wengi, ni wengi, ni wengi, Imam Kashindi nani, wengi wengi. Lakini hao wamekaa chini na Sheikh Ibrahim yumo ndani na nani, wakaona hapana, hichi kitu inabidi tumtafute mtu ambaye tutakayemsukumia nacho, maana ni kimzigo anakisukuma, ni kimlima kikubwa ambacho kama hauna nguvu ukibeba ni vigumu sana. Kama hauna nguvu utatukana na Waislamu, kama hauna nguvu utapigwa, kama hauna nguvu utafungwa. Wallahi walipokinipa, Mungu shahidi, ndani ya msikiti wa Allah nimekikataa. Nikamwambia hicho kitu mimi sikiwezi. Kwanza sura yangu mbele wa kina mama, nadhani leo ndio mara kwanza wananiona mimi. Na ushehe wangu wote na kusoma kwangu wote Masaudia mawapi, sitoagi mawaidha wa kina mama. Lakini hivi nimelazimika kuja kwenye mbele ya macho yenu kuja kuzungumza haya. Niko mtu wa aibu sana. Ni kwamba nimeamua kukichukua hivyo hivyo. Tulikianza tarehe 1, naomba mtu mfahamu vizuri na mnielewe. Tumeanza kukifungua tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024. Nyuma hapa kidogo miezi mitatu nishapita. Ndio mufti aliyekuwepo akakata kamba akatuambia anzeni hiyo kazi, na ndio akanikabidhi makaratasi rasmi kwenye video mtaiona. Alhamdulillah, kazi ikaanza. Nimekimbia tangia mwezi wa 11 mpaka leo niko nakimbia. Jana nilikuwa Buyenzi barabara ya 5 msikitini saa 12 nikauliza maswala kama kisi nitaniuliza hapa. Maana hakuna atakayeniuliza swala hapa nitalijibu. Nishaulizwa sana, Butire nishauliza sana, Kanyosha sana, kwa Jati Habiba sana. Fasi yote nishaniuliza. Yaani ninayajua maswala yenu yote. Yeye mtakayeniuliza. Kwa sababu hamna hata maswala mtaniuliza mimi. Hamna. Leo niko hapa baada ya dhuhuri nitakuwa na wakina baba hapa ndani, na wenyewe niulize hivyo hivyo, waseme mbona sisi hakuja kutuambia. Baada al-maghribi nitakuwa mara ya pili msikitini Buyenzi. Kesho niko Kanyosha dhuhuri, magharibi nitakuwa mara 19, kesho kutwa na kwenda markazi, magharibi nitakuwa mara 24, ili hii wiki yote tuimalize. Tangia mwezi wa 11 mpaka leo sijasimama.
Na tukishafunga hapa tarehe 15 ndipo panakuja programu za kwenda sasa Bilimani. Nende sasa huko na penye nikazungumze, kama nitasambukia huko Mungu mwenyewe ndiye anafahamu. Ndugu zangu, ni kwamba projet hii inakuja katika mfumo huyu. Anapoumwa Muislamu anaingia hospitalini, wanamwandikiaga serumu mfano 24, malaria kali sana. Ikifika serumu ya 9 anamuita daktari, njoo nisaidie mama. Eh baba, niandikie nini? Nende wapi? Anakimbia nini? Ili jibu linajulikana pasi yote. Anakimbia dépense. Huyu mgonjwa mwenyewe yuko anauma, yuko anawaza hela nitaitoa wapi, atapona huyu. Kwanza akili yenyewe inaumwa. Akili, baba, nitafungwa humu ndani mimi. Sijui hela nitaitoa wapi. Ishakuwa 700,000, mimi na 700,000 wapi na wapi? Hizo ringaringa zitatoa 700,000 kweli? Unasikia Ramadhani ukamwona yule shekha anajivunaga itikake hata simu ili afanye nini, amfanyie msaada msikitini. Hizi ni aibu. Huyu sio utu. Huyu sio utu, hii ni aibu mko mnajifanyisha. Sio utu. Unampigia mtoto yuko Sauza na simu anafunga, mtoto wa kaka yako. Yuko Sauza. Huyu shangazi hata kununua faranga za kwa mganga. Kila siku faranga, anafunga simu yake. Aibu. Na matusi atakutukana. Wewe kila siku kila siku aibu. Alhamdulillah. Ingia kwa mganga sasa. Ingia wapi? Hospitalini. Anakwambia daktari tutakuweka serumu 24, wewe mwambie hapana. Niweke 36. Afya hapana, 24 ni ndogo daktari, niongezee niweke 30 na ngapi?
Kwanza na sita.
Wewe umelala tu, unajua wakati wote nazi iwe milioni 5. Afya itafanya nini?
Kwanza
Italipa. Kondisio uwe uko ndani ya hii familia. Nje ya familia haumo. Mimi sibitaki hivyo, vya Waswahili aviendeka, wewe ndio utabakia nyuma, sisi tunakwenda mbele. Wewe ambaye haumo njoo kwa Sheikh Rama kutangazia hapa wapi? Msikitini. Wallahi billahi, Mungu shahidi, sitoi pesa hata moja ya Waislamu kwa mtu ambaye haiko ndani ya nini?
afya kwanza.
Afya kwanza. Tuko na ndugu yetu leo mwanamama hapa anaumwa, nimwambia Sheikh Ramadhan yuko anaumwa hapa kwa mganga Umari, sijapafika.
Kwa mganga Umar. Ule mama amekuja.
Yuko wapi?
Nilikuwa nimwambia aje.
Ameshatoka.
Asma, anaitwa Asma.
Ameshatoka.
Bado yuko amelazwa.
Amelazwa afu aje.
Nilikuwa nimwambia ubora amchungishe mtoto.
Ule mama, ni mtoto anaumwa.
Mtoto ndo anaumwa.
Ule mama anaumwa, ameniandikiaga mimi. Nikamwambia umeshajiandikisha? Ndio. Jina lako nani? Naitwa hivi. Na mtoto wangu jina lake ni hili. Nikamwambia sawa. Nikaenda kule kwenye ofisi kubwa, ule dada Mariam yuko pale wa Charama. Nitizamie ili jina na huyu mtoto. Tumemtafuta madokima hayumo. Nini?
Hayo.
Tutamtibu huyo? Tuwezi kumtibu. Aliyeniandika ni dada fulani. Dada nikamtumia voice. Niletee dokima ya huyu mama niione. Kama hajaingia kwenye ofisi hawezi kusaidika huyo mama. Na leo nimekuja inshallah nikamtizame na huyo mama tuone kama tunaweza kufanya nini wa kumsaidia. Lakini ikithibitika ya kwamba hakujiandikisha ndani ya Afya Kwanza, ikathibitika ya kwamba hakueneza vigezo vyetu tunaombaga sisi, ikathibitika ya kwamba yuko na deni la Afya Kwanza, mtanisamea, ni 500,000 na faranga 500, na tuko nazo zimejaa pale kwenye mkutano wa tarehe 26 ya huyu mwezi wa kwanza ambao unaisha hapa Markaz. Walikuwa walikusanyika pale, au watu walikuwepo kina Sheikh Ramadhan, tukakubaliana pale pale, tulichanga michango ya Waislamu 5,682,000.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hizo faranga zenyewe walichanga tu Waislamu, mpaka hivi ziko kwenye mkono wangu mimi, na ngoja mtu aumwe tu, tunakusaidia kuanzia faranga 10,000 mpaka milioni ngapi? 5. Ikizidi 5 ya juu, ndugu zako watafanya nini? Watakulipia. Lakini hizi pesa kukusaidia wewe, kuna sheria. Mimi nimesomea sheria ya dini ya Kiislamu, najua mikakati ya sheria. Sehemu ya huruma panakuja huruma, na sehemu ya kukaza na kaza. Hata wewe ni mzazi wangu alionizaa, kama ni sheria ni sheria tu. Na maana Ni kinono, nasemaga hivyo.
Nikinono. Nta mwana
Kwa hiyo
sheria ni msumeno.
huyu mama mpaka hivi hajasaidika, mpaka tuone makaratasi yake kama yameenea. Kuna mtu unaombwa picha mbili, picha mbili.
Mbili.
Hapa mnanifuata vizuri, ni picha ngapi? Moja hiyo. Jambo la pili, tunakuomba mama yangu nipatie fotokopia ya kitambulisho karangamundu. Mbona mimi sina karangamundu? Nipatie basi ya pasipoti. Mbona sina pasipoti? Mimi ni mtoto mdogo. Leta karatasi ya kuzaliwa basi kama unayo. Nishakaipoteza. Nimeenda Kongo muda mrefu. Leta basi ya Kongomani. Ah, mbona sina? Leta basi yoyote ile ambayo unaijua wewe kama uko nayo. Basi iandike na mkono. Tujue basi kama ni kitambulisho uko nacho ambacho unatembea nacho wewe. Tumeelewana hapo eh? Alafu unatoa faranga 10,000 ya kujiandikisha. Hizi faranga 10,000 zina kazi yake. Kuna karti tutakupaga ambayo utapokwenda kwa mganga wewe tutakuoneshaga tarehe 1 mwezi wa 11 2025, kule bado miezi mingapi? Mikumi kama ni mitano huko mbele huko ndio patatoka ule ukarte rasmi. Sasa unaenda kwa hospitali, wanachukua ile karte yako, wanaandika ile kodi yako, Wanakuona wewe wote na familia yako mle mkompyuta, wanakutibu kwa heshima na adabu mpaka siku unatoka unatibiwa kwa heshima na adabu. Na kama ni mbali, tutakuwa tuko na gari yetu ya Voxy ambayo inaandikwa afya, inakuja kukuchukua kwa heshima na adabu.
Kwanza.
Au franga hata hii inakubewa kwa mganga kwa heshima na adabu. Sitaki kuumia huko mimi Maramvya, nataka niende kushifa, watakupeleka kule kushifa. Sitaki mimi shifa, niko Wabuyenzi, nataka nikaumia hapa kwa Omari, watakuleta sababu shoferi anafanya nini? Mnamlipa ni mwe na gari ni ya kwenu nyinyi. Na siku unapona, siku unafanya nini? Unapona, gari inakuja kuchukua na masufuria yako yote mgari mpaka wapi? Afya.
Kwanza.
Kila mwisho wa mwezi ni faranga 5,000, kwa siku moja ni 166. Faranga 160, hata Jojo hainunui tena. Yaani kwa mwezi ni faranga elfu ngapi? 5. Hizi 5,000 zako tunazitafuta mwaka mzima kuanzia mwezi wa 11 2020 na ngapi na 4 mpaka mwezi wa 10 2020 na ngapi na 5. Hapa katikati ukihesabia ni faranga 60,000. Elfu ngapi?
60,000.
5,000 5 mara 12 ni ngapi Waislamu?
Soixante.
60. Na ile 10,000 yako ulijiandikisha kwa ngapi? 70. Hizi faranga tunazikuomba nazo. Nizilipe zote, ukitaka lipa zote. Nitalipa nusu nusu, ni kazi yako. Nitalipa 5,000 ya mwisho wa mwezi, hiyo ni kazi yako. Nitazilipa aje? Pana malimikashi na faktiri unapata. Kuna njia ya benki, kaweke benki. Ukimwona Sheikh Ramadhani mpe, atazifikisha. Yeye ndio anahusikana na watu hapa Maramvya. Nadhani hapo mmenifuata vizuri, tumeenda vizuri alhamdulillah. Hili jambo ikatokea watu wakapiga kelele sana, Mwalimu Abdi, sasa tushalipa 16,000 zetu mwaka mzima, tusubirie mpaka tuume kule, wengine watakufa hata hapa kesho kutwa. Mwalimu wakampigia simu nyingi sana, akaamua kuja kunitongoza masikio. Nikamwambia hapana, tulisema tutaanza kazi tarehe 1 mwezi wa 11. Ami sinielewe, umeshanipa kazi usinivurugi. Ikaonekana tu ni basi kwenye Assemblée Générale watu wakakubaliani huko, tukawaitisheni, walikuja alhamdulillah. Tarehe 26 mwezi wa kwanza Markaz, tukawauliza Waislamu, walikuwa kama kiasi ya watu 607 mle walifunika kweli, watu wanakuja hata kula hawali, lakini walikuja tu. Jamani, mnasema aje tuanze afya kwanza? Watu walipandisha mikono, ndio tuanze. Mnataka tuanze? Watu wakapandisha mikono, tuanze. Lakini tunaanza hivi, hizi faranga zetu 5,000 5,000 hamzishiki, haziwahusu, zingaliki zinachangwa kule. Mtaanzaga mwezi wa 11 tarehe ngapi? Tarehe 1. Hivi sasa mnaanza, lakini kwa kondisio hii, akiumwa mwana afya kwanza kwanza iende kwa mganga na wamziwie kwa mganga, hapana kuumia nyumbani. Kumbe huko na asma, jipeleke pale, mwambie mganga, wewe niweke tu serumu humu ndani, weka tu serumu mganga, watakuja kulipa. Wewe jiumishe, tangia leo jiumishe, ingia tu kwa mganga. Lakini tuone kama umeingia kwa Omari, umelala pale, hizi hospitali ndogo ndogo pale zile kubwa kubwa, Hapa au hapa, wewe lala tu pale.
Au hapa kwa Baziga.
Alafu siku ya kutoka wamekuandikia milioni nzima, milioni nzima. Usina wasiwasi.
Mimi niko na milioni hizi 5 na laki 6 na elfu makumi saba na mbili sijui. Niko nazo kwa mkono, tumezichanga ile siku. Nachukua milioni 1 mle ndani na ileta wapi? Hospitalini. Wewe nenda nyumbani mama. Unaenda wapi? Nyumbani. Alafu narudia kwenye magrupe. Mfano huku Ndahangwa mtatizama tu kuna grupe 11. 11 ndio grupe yake. Kila grupe pana watu 50 50. 50 mara 11 ni ngapi? 50 mara 11 nisaidieni.
550.
550. Maanake watu wa Ndahangwa, Buterere, Kinama, Cibitoke, Maramvya, wapi wapi huku wachafikia watu 550.
Na 50.
Maana kila grupe watu 50 50 50 50 50. Pale Mukaza pana grupe 4 50 50, 50. Kule Muha grupe 7 50 50 50 50 50. Na zote mimi ndio naweka mtu na ndio natoa mtu pale, hakuna mwingine anatoa mtu. Mimi ndio naweka natoa hizi zote, na hata nasikia hata kizunguzungu. Ukishatoka kwa mganga ni ile milioni yetu moja inabidi irudie kwenye akiba, ni akiba yetu. Na kuja kuambia sasa watu wa Maramvya yale magrupe yote. Jamani, baada ya kupiga hesabu tuko watu 1000. Milioni 1 kila mtu inabidi atoe faranga 1000. Kila mtu anarusha rusha 1000 moja, tunachukua milioni yetu moja tafanya nini?
Inarudi
Inarudia pale, na mtu alipona yuko wapi?
nyumbani.
Waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema atakayefanya sababu ya kumponesha ndugu yake, wasimpigi masasi, ugonjwa usimpeleki, ni sawasawa aliponyesha watu wote wako dunia nzima. Kuna ubora wa zaidi ya huyo? Kuna watu kwa sasa, mbona sisi hatutoi sadaka? Magrupu wananifuata pembeni, naambia acheni, mtatoa, msubiri kwanza. Maana Muislamu ana hamu atoe sadaka kila siku. Kuna siku tulimtoa mtu aliombwa 255,500 kwa watu 716, kila mtu akaomba faranga 400 400. Faranga hauna faranga 400 ya kumtoa Muislamu kwa mganga, 400. Watu walicheka. Kuna mwenye mimi 400, mimi nitatoa 1000 wa. Mimi nitatoa 10,000. Watu wanatoa mafaranga yao wanavyotaka. Mtu anatoka wapi? Kwa mganga. Vitu vyetu viko kwenye mahesabu. Faranga hata moja haiendi pembeni. Na kila siku ya Alhamisi na watangazieni, wanaona mavideo tulifikia mpesa ngapi na tunafikia wapi. Samedi inayokuja tarehe 15 ya mwezi wa pili, wallahi niko ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, saa 12 ya jioni tunafunga mlango wa kuingia ndani ya afya. Atakayetaka kuingia baadaye, kondisioni hizi tarehe 16 ya mwezi. Mimi sikujuaga, sawa, utatusamee. Mbona huko hamkusemaga? Utatusamee. Mtakuingia yeye. Haya, kamilisha haya yote. Leta picha mbili za kuenea. Hivi unaweza ukajiandikisha hata picha mbili hujaleta, wakati yote utavipata, utafanya nini? Utaviletaga. Haina haraka. Ukajiandikisha 10,000 kwanza. Mbona mimi nadaiwa kuanzia mwezi wa 11, 12 na wa kwanza? Hizo utazilipa siku nataka wewe mwenyewe, maana hamna nini? Uzito. Lakini ile 10,000 ipatikane ya nini? Ya kujiandikisha. Mbona sina makaratasi ya watoto ya kuzaliwa? Utaleta siku ni siku, nenda kayatafute. Haina shida. Almuhimu uingie kwanza kabla ya siku hajafanya nini? Hazijafunga. Upate kodi yako ya siri. Lakini tarehe 16 hauingii mpaka vitu vyote vikamilike. Picha mbili, ile fotokopia ya nani ya karangamuntu 10,000, na unalipa pesa ya mwaka mzima 70,000. Inna lillahi Mbona wengine hawajazilipaka, watalipa polepole.
wa inna ilaihi raji'un.
Wale waliwahi kabla hawajafunga, ni bahati yao. Wewe hapana. Shekhe, ushekhe hamna hapa. Hapa ni nafasi ya kazi. Alafu na unaandika barua ya kuomba, Mwalimu Abdi naomba hivi hivi, na hii barua inakuja na barua ya shekhe anasema anakujua. Sasa ni makubwa sana, marefu. Alafu inapelekwa kajosha kule kwa ofisini kwake, unasubiria jibu baada ya wiki moja, wakwambie ndio hao.
Hapana.
Tulikuwa na shida ya watu 1000, leo tuko na watu 1117. Wameenea hawajaenea?
Wamezidi.
Wameshazidi. Inabidi leo kuzidi tuwatoe au tufanyaje? Ilikuwa tufunge tangia juzi, lakini mkutano wa jana Mwalimu Abdi akasema hapana, tuliwaambia watu watajiandikisha mpaka Lekenzi. Kwa hiyo tuache Kuwadhulumu binadamu. Tuwaache wajiandikishe, wenye kuingia waingie mpaka le 15. Ndugu zangu, mama zangu, wawifi zangu, wadada zangu, tumeanza zoezi hili la Afya Kwanza kwa ajili ya kusaidizana sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi. Hivi sasa ukitoa faranga zako 10,000, sasa hivi uko mzima hapa na picha zako ukanipatia nazo, karangamuntu fotokopi umenipa, kisha ukatoa pesa 5,000 ya mwezi wa 11 mwaka umeisha, 5,000 ya mwezi wa 12 na 5,000 za mwezi wa ngapi? Wa kwanza, kwa sababu wa pili haujafika mwisho. Faranga elfu ishirini na ngapi? Na tano. Mungu asikujali, lakini kesho ukaingia wapi? Hospitalini. Tunakulipia kuanzia faranga 10,000 mpaka milioni 5. Raha si raha? Kama haukueneza, nimetoka 10,000 lakini zile 10,000 kueneza, hatukulipii. Kwanza pona, alafu uje utoe, ndio uume baada ya nini? Ya kutoa. Sasa jamani, nimeeleweka hapo?